Na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwajuza vile hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou, Nyandarua County, siku chache kabla ya uchaguzi mdogo wa tarehe 16 wiki ijayo. Ripoti ambazo tunazipata sasa hivi kutoka pale ground ni kwamba hali ya hatari imeanza kutangazwa. Tunapozungumza sasa hivi, gari la DCP ambalo limekuwa likitumika kwenye kampeni limevamiwa pale kwenye barabara ya Ol Kalou Gilgil. Haijulikani ni kina nani ambao wameweza kuishambulia, lakini wanaaminika kwamba ni goons ambao wamekuja kuivamia lile gari ili lisiendelee na ziara zake za kisiasa kule Ol Kalou. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Ol Kalou, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Ol Kalou. Kadri siku zinavyoendelea kukaribia kwenye uchaguzi udogo, ndio mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi. Ni kwa nini Rigathi Gachagua anaendelea kuvamiwa? Ni kwa nini goons wanaendelea kuvamia msafara wa Rigathi Gachagua? Kwa sababu haya ni mambo ambayo watazamaji wangu Rigathi Gachagua amekuwa akiyazungumza, akisema ya kwamba pale Ol Kalou kuna plain cloth police officers ama goons ambao wanataka kuvuruga huo uchaguzi wa kule Ol Kalou usije ukafanyika kwa njia ambayo ni ya amani na utulivu. Na sasa unaona watazamaji wangu, tayari mavamizi yameanza kufanywa kwa timu ya Rigathi Gachagua, timu ya DCP. Wameharibu gari la DCP sasa hivi pale kwenye bridge ya Ol Kalou Gilgil Road. Hilo gari mpaka habari zinasema ya kwamba dereva ametekwa nyara, ajulikani ambapo alipo. Kuna video ambayo mtazamaji wangu nitakuwa nakuwekea ni kuonyeshe uweze kujionea wewe mwenyewe vile ambavyo ili gari ama lori ambalo limekuwa likitumika kwenye kampeni za DCP pale Ol Kalou limepigwa mawe, likaharibiwa, likavunjwa vioo, hata kidogo liweze kuteketezwa kabla, kama sio uwepo wa supporter wa Rigathi Gachagua ama supporter wa DCP kufika na mapema, basi wale goons wangepata chance kidogo hivi wangeweza kuliteketeza lile gari la DCP. Hizi sio siasa ambazo tunazitaka watazamaji wangu. Hizi sio kampeni ambazo tunazitaka tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Kila kiongozi ako na uhuru wa kufanya siasa zake bila kuvurugwa, bila kuwekewa vikwazo, na hatujui ni nini ambacho kinataka kufanywa kule Ol Kalou, kwa sababu Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC ilitishia kwamba huenda ikasitisha huu uchaguzi mdogo, na sasa unaona vile ambavyo mambo yameanza kufanyika sasa hivi, ndio mambo ambayo yataishinikiza IEBC isimamishe huu uchaguzi wa Ol Kalou, kinyume na vile ambavyo Rigathi Gachagua na DCP inataka, kwa sababu wao wanaamini ya kwamba IEBC inastahili kuendesha huu uchaguzi kama vile ambavyo walikuwa wamepanga. Wako na Inspector General wa polisi, wako na Interior Security kupitia kwa Kipchumba Murkomen, mbona washindwe kuendesha uchaguzi mdogo? Kwani how incompetent are they? Wanastahili kufanya kazi yao vile ambavyo inafaa. Hawastahili kusema ya kwamba kwa sababu ya fujo ama na ghasia hatutafanya hili. Hizo fujo zinastahili kudhibitiwa, na kudhibitiwa ni kuhakikisha kwamba usalama upo wa kutosha pale ground. Hebu jionee watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi pale kwenye barabara ya Ol Kalou Gilgil Road, ambapo ndio hilo gari la DCP limeweza kuvamiwa, liko hapo sasa hivi, haliwezi likatoka mpaka likuje kuchukuliwa lipelekwe maeneo ambayo itakuwa ni salama na liweze kutengenezwa. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia usubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Twarie ngari mani. Matioke twarie ngari. Ũkai twarie ngari mani ĩkũhĩa. Matioke mani. Ũkai twarie ngari. Matioke. Mathiĩ. Ngai ngari yetu mwĩna extinguisher. Uko na extinguisher? Oi, ĩyo nĩ yahĩa Ngai mwathani.
Amechoma gari yetu na tulikuwa ndani. Ndio hii inachomeka. Amechoma.
Nĩ kũhũrwo yahũrwo, rũgama thiĩ harĩa mbere. Nĩ kũrathwo.
Na watazamaji, haya mambo ambayo yameanza kufanyika Ol Kalou sasa hivi ni mambo ambayo former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua alianza kuyaona kitambo. Alianza kulalamika ya kwamba kuna fujo na ghasia ambazo huenda zikatendeka pale Ol Kalou na zitakuwa zimepangwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Hapo jana, watazamaji wangu, kuna video ambayo pia iliweza kuonekana kutoka kule Ol Kalou. Magari mawili ambayo haijulikani yalikuwa ni ya nani yalionekana kusimamisha msafara wa DCP ama viongozi wa DCP. Sasa unaona mtazamaji wangu, haya magari ambayo yameanza kuzunguka pale Ol Kalou sasa hivi, na unaona alafu baada ya hayo magari leo kuna fujo na ghasia ambazo zimeweza kutokea. Hiyo ni jambo ambalo linazidi kuwatia wapigaji kura wasiwasi, linaendelea kuhatarisha maisha ya wapigaji kura. Na sasa huu uchaguzi hauwezi ukafanyika endapo visa kama hivi vitaendelea kutendeka, wakati DCP inaendelea kuvamiwa, wakati viongozi wa DCP wanaendelea kuwekewa roadblock, wanakaguliwa wao ni wa kutoka wapi, wanaenda wapi. Watazamaji wangu, sasa hivi kule Ol Kalou kama kuna eneo ambalo serikali inastahili kumulika na kuhakikisha kwamba usalama unapeanwa wa kutosha ni hapa Nyandarua County, kwa sababu wananchi macho yote yako pale, wanataka kuchagua kiongozi wao. Lakini serikali, watazamaji wangu, kupitia kwa Rigathi Gachagua, unaona amekuwa akilalamika akisema ya kwamba kuna plain cloth police ambao wako pale na nia yao ni kutaka kuwakamata, nia yao haijulikani ni gani, ni kuvuruga huu uchaguzi ama ni nini haswa. So unaona mtazamaji wangu, vuta ni kuvute zinaendelea kati ya Rigathi Gachagua na Waziri Kipchumba Murkomen, huku wote wakiendelea kulaumiana. Kipchumba Murkomen anamlaumu Rigathi Gachagua akisema kwamba yeye ndiye anapanga goons pale ground. Kwa upande mwingine naye Rigathi Gachagua anamlaumu Waziri Kipchumba Murkomen akisema kwamba yeye ndiye anapanga goons walete fujo pale ground. Sasa inakuwa ni vigumu, ni nani ambaye tutamwamini watazamaji wangu? Tutaamini serikali ama tutaamini Rigathi Gachagua? Ni nani ambaye anastahili kuwaokoa watu wa Ol Kalou kutokana na hizi fujo ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi? Je, ni serikali ama ni Rigathi Gachagua? Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.